Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Mvutano wa ALIKIBA na DIAMONDPLATNUMZ unazidi kuwa mvutano ambao hatujawahi kuuona. Yaani leo hii ALIKIBA anakimbiza YouTube, DIAMONDPLATNUMZ anagoma kutoka trending number 1. ALIKIBA anakimbiza kwenye trending tab for the music, lakini DIAMONDPLATNUMZ amekataa kabisa kumpisha. Najiuliza ni nini ambacho kinaendelea, kwa nini inakuwa vile? Watu wanazungumza mengi, lakini maroboti yanahusishwa pia. Mimi niko tayari kukupa detail nzito ambazo hauna budi pia kuweza kuzifahamu this time around kutokea hapa HBTV. Lakini kama ni mara yako ya kwanza umepata nafasi kututembelea, hakikisha umesubscribe, umebonyeza alama ya kikengele ambacho kinajitokeza mara baada ya kusubscribe, na kisha naomba nikupeleke moja kwa moja kwenye story kamili.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Mwana HAS_BILLION ALIKIBA mpaka sasa hivi game limekaa upande wake kwa upande wa views, yani views wa wimbo wake ambao ameutoa this time around Jealous unazidi kuwa mkubwa, yani ni gumzo. Views mpaka sasa hivi ndani ya wiki moja ameshatandika views zaidi ya milioni 5.
Mhm.
Ni moja kati ya wasanii ambao sasa hivi naweza nikasema kithembe kinakuja ghafla unapolitaja jina lake, kwa sababu sasa hivi ukubwa wa ALIKIBA unaanza kuonekana tena.
Billy.
Alikuwa ni kama vile anafifia, lakini unaanza kuonekana tena.
Okay, Billy, subiri kwanza. Umesema ya kwamba Diamond hataki kumpisha ALIKIBA namba 1.
Ameng'ang'ania.
Diamond ana views wangapi?
Ana milioni 4,200,000 within one week.
Within au kwa hiyo labda hiyo one week unaweza kukuta labda siku 9 hivi ngapi imeshafika. Maana si unajua
Hapana, lakini ni within one week tu.
hawaandiki siku 9. Hakuna wanaoandikaga 9 days.
Yeah.
Yeah, unaona, kwa hiyo najaribu kuna wewe unajaribu kuwaza nini labda ni?
Nadhani hapa coming to the reality mambo ni mengi sana.
Mhm.
Na ALIKIBA pia na wiki moja, lakini ALIKIBA na milioni 5,800,000, almost milioni 6.
Mm. Mhm. Mhm.
DIAMONDPLATNUMZ ana milioni 4,200,000.
Mhm.
Kwa hiyo kuna tofauti almost wa karibia milioni 2.
Mhm.
Lakini DIAMONDPLATNUMZ Simba anaunguruma, anagoma kutoka.
Mm. Mhm. Mhm.
ALIKIBA anafurukuta mpaka anampita, anashindwa kumpindua. Lakini kuna mambo mengi hapa ambayo yanaweza kusababisha DIAMONDPLATNUMZ kuendelea kukaa nafasi ya kwanza, lakini kwenye upande wa views bado ALIKIBA yuko mbali.
Okay. Kama vile?
Kwanza kabisa ni kwamba DIAMONDPLATNUMZ video yake inataka kuizunguka video ya ALIKIBA kwa urefu.
Okay.
Yeah, DIAMONDPLATNUMZ video yake ina dakika 4 na sekunde 40.
Mm.
Alafu ALIKIBA video yake ina dakika 3 na sekunde 20. Kwa hiyo video ya DIAMONDPLATNUMZ inaizidi video ya ALIKIBA kwa dakika 1 na sekunde 13.
Okay. Mhm.
Kwa hiyo kitendo cha DIAMONDPLATNUMZ kuwa na video ndefu manake inaangaliwa sana.
Kuangalia sana, yeah.
Yaani views moja anaweza kaangalia kwa wastani wa dakika 2, wakati ALIKIBA ameangalia kwa wastani wa sekunde kadhaa.
Nakumbuka mziki mtu anaangalia wote.
Kwa huu urefu anaangalia wote,
Asilimia kubwa mziki mtu anaangalia wote kwa sababu anatamani kujua imeishaje, imeendaje.
especially kwa video hizi mbili ambazo ni nzuri kuanzia shooting, story, kucheza na vitu vingine.
Yeah. Mm. Ndio.
Nadhani miongoni mwa sababu ambazo zinaweza zikaendelea kumweka DIAMONDPLATNUMZ pale ni kwa sababu tu ya urefu wa video yake. Na video kama nilivyosema ya ALIKIBA ukiangalia hukatizi, video ya DIAMONDPLATNUMZ ukiangalia hukatizi. Kwa hiyo pia inaweza kawa ni moja kati ya sababu, lakini kuna mambo mengi ambayo yanaweza kawa yanaendelea pia hapo.
Kwa pointi hiyo nimekuelewa vizuri, lakini kwenye swala la kwamba eti marobot yanahusishwa, sitaki kuamini kitu hicho.
Ndio. Kuna baadhi ya watu ambao wanazungumza kwamba DIAMONDPLATNUMZ ni miongoni mwa watu ambao wanacheza vizuri sana kwenye mambo yale ya upatu, kwamba kuna uwezekano aliwahi kununua robots ama huenda ananunua robots ama huenda amenunua robots.
Mhm. Mm. Mm. Mhm. Mm.
Lakini kinachotupa mashaka zaidi, ukinunua robots mara nyingi views wanaganda, lakini kwake speed ya kuongezeka kwa views bado inaendelea.
Mhm. Mhm.
Lakini pia ukija kwa ALIKIBA, Kuna watu ambao hawaamini kabisa kwamba anaweza kanunua robots kulingana na sifa, namna ambavyo anaishi na watu, namna ambavyo amekuwa akipambana.
Mm.
Lakini siku hizi mbili tatu ALIKIBA amefumua views video zake zote.
Mm. Mhm.
Ndomboro imepiga views wa kumwaga, akaja akashusha saruti, akalazimisha watu kupiga saruti, views akamiminika wa kutosha.
Mm. Mm. Mhm.
Sasa hivi amepiga pia Jiras, views anamiminika kama mvua pia.
Mm. Mhm.
Kwa hiyo kuna watu ambao wana fikra zao wanaweza akasema kwamba ALIKIBA na yeye kamchezo kameanza,
Wanunue na wao basi, hamna shida. Si ni swala la hela tu, ni rahisi ya wanunue na wao.
waone kama ni rahisi wanunue na wao. Wanaweza kawa wana pesa lakini wenzao wenye pesa ananunua.
Hapana.
Lakini all in all ni kwamba ALIKIBA amezidi kucheza na fans wake,
Wanunue. Ambao hawana pesa inabidi wawashirikishe mashabiki, waombe wawasaidie.
wawasaidie. Mwana HAS_BILLION hakika Ruben alisema kwamba iwapo kama hauna pesa na unahitaji kununua tushirikishe.
Tushirikishe.
Lakini pia video zake zote tumeshaziweka Instagram.
Tushirikishe, sisi tutakuchangia.
Ukienda pale ukaandika HB_TV ama HAS_BILLION utakutana na zote exclusive.
Oh, yeah. Mhm.
Ameongea mambo mengi kuhusiana na watu kununua views na amefunguka mambo mengi.
Mambo yeah.
Lakini kikubwa zaidi ambacho nahitaji kuambia ni kwamba ALIKIBA bwana, kiukweli kabisa video ya Jilas inafanya vizuri sana na ni miongoni mwa video ambazo zinafanya vizuri.
Sana. Mimi nimependa quality ya video for sure. Sitaki kuongopa sana.
Imekuwa ni kubwa, eh?
Nimependa sana quality ya video. Nikizungumzia video inaonekana clear. Video ni nzuri, lakini pia warembo namna walivyo react matukio ya mule ndani, mama yangu nimependa kabisa.
Ndio umependa. This time around ni kwamba ni moja kati ya video ambazo aliwahi kuzitoa na ni video pekee yenye comment nyingi kuwahi video zote alizozitoa kwa muda mfupi.
Mhm. Mhm. Likes
Likes pia ana likes nyingi, ana likes 68,000, sio masihara, na dislike pia zipo ila ni chache mno.
kama nyingi zinatosha. Mm. Okay.
Yes, so unaweza kuona pia mwana HAS_BILLION ni kwamba ni moja kati ya ishara ambayo inaonyesha kwamba ALIKIBA hii video yake imependwa sana. Na ikumbukwe ni kwamba ALIKIBA ameitoa kipindi cha msiba.
Ndio. Yeah.
Alipisha msiba then ndo akaja akaachia.
Mm.
Kwa hiyo huenda kama angeitoa siku ya msiba, huenda pia isingekuwa na watazamaji hao, kwa sababu watu wangemdiscuss kwa ubaya sana, kwa sababu kijana aliyekuwa anampenda, aliyekuwa karibu naye, alikuwa ametangulia mbele za haki.
Mm. Mm. Yeah, okay.
Ikawa ni hivyo. Sasa coming to Simba ni kwamba naye pia anazidi kukimbiza na anang'ang'ania kutotoka kwa zaidi ya wiki moja akiwa ameshika nafasi ya kwanza. This time around asa hivi naweza nikasema kwamba huenda pia ndo video ya kwanza kuwa na likes nyingi kuwahi kutokea kwake ndani ya muda mfupi.
Ndio.
DIAMONDPLATNUMZ amefanikiwa kuwa na likes zipatazo 103,000 ndani ya wiki moja.
Mm.
So unaweza kuona kwamba ni video ambayo imependwa kuliko kawaida. Nadhani pia huenda ndo sababu ya kwamba tulizungumza kwamba watu wanatazama video bila kukatiza.
Yeah, lakini pia kuna kitu Bili hapa kwenye likes.
Ndio.
Umezungumzia Diamond ana 100,000 na hao na 3,000, wakati ALIKIBA ana 60,000, si ndio?
103,000, yes. Na nane, yeah. Na nane ni zaidi ya 60,000, yeah.
Yeah, na 68,000. Unaona eh? Kwa hiyo hapo ujue hata watu wana compare like wanaanza kusema kwamba robots labda wametumika kwa sababu wanaangalia labda wingi wa viewers na likes na nini, lakini mtu anaweza akaview, yani sio kwamba eti ukiview kama haupendi ndo haitahesabika.
Na likes, ndio.
Hapana, lazima tu itafanya nini, itahesabika.
Itahesabika.
Kwa hiyo ni vitu kama hivyo wanaiangalia lakini hawalike, hawafanyi chochote, hawajaipenda ila wameangalia.
Kwa kuna watu ambao wanaweza kawa wanaiangalia video ya ALIKIBA ila hawalike ama hawajaipenda ila tu wameangalia. Yes, na automatically ni kwamba kama nilivyosema, mtu apende ama sipende, akishaangalia inahesabika, yeah.
Views inahesabika, yeah.
Lakini mtu akilike inaashiria kwamba amependa. Yeah, na unapopata pia likes nyingi kama vile 68,000 ni ishara kwamba watu wamelike sana, wameipenda.
Amependa, yeah, wameipenda.
Unapopata pia kama DIAMONDPLATNUMZ kama hivi 100,000 na inamaanisha kwamba wameipenda sana. Yaani asilimia kubwa ya walioangalia nyimbo, tunaweza kusema asilimia kubwa ambao wametazama wimbo wa DIAMONDPLATNUMZ ni wale mashabiki wa DIAMONDPLATNUMZ, that's why wamependa.
Yeah, na kuna wale akina sisi ambao unaweza ukaangalia kitu na umekipenda kweli kweli, lakini ile ya kulike usifanye, unaona?
Ukajisahau usifanye. Yeah, ama pia ukawa unaangalia kwa jicho la husda, ikahesabu na ikapenda.
Ah, tulia tulia hapo hapo.
Kazi yetu sisi ni kuendelea kukujuza karibia kila kitu ambacho kinakuwa kinaendelea kujitokeza masaa 24 na siku zote 7 za wiki, lakini kikubwa zaidi, mvutano umekuwa ni mnene, watu wanashindwa kutoka 24/7. Tutaendelea kukujuza na ambao atakuwa anaendelea kujiri masaa hayo. Endelea kwa sehemu ya HAS_BILLION.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.
TV,